Uongozi wake umekuwa imara.
Ndio.
Nyinyi ni shahidi kwa hilo, si ndio? Anaendelea kwa kusema jasiri katika kusimamia misingi ya demokrasia. Hapo mnasemaje wazee wenzangu?
Kwenye demokrasia.
Kusimamia misingi, yani amekuwa jasiri kusimamia misingi ya demokrasia.
Sana ruhusu maandamano yanafanyika bila shida.
Ni kweli.
Ndio demokrasia yenyewe.
Mambo ya maridhiano.
Ndio
Anakutana na vyama tofauti tofauti vya kisiasa,
kabisa ya.
Sasa
anaruhusu watu wake kwenda kwenye shughuli za vyama vingine vya upinzani hivyo.
Naam.
lakini pia mchakato umeanza kusikiliza mwananchi mmoja mmoja.
Ndio.
Anasimamia sana demokrasia.
Kwenye demokrasia hapo
Anasimamia sana.
Lakini tulimsikia vizuri Mbowe.
kwa kweli sidhani kama kuna
Tulimsikia vizuri Mbowe.
akina Mbowe wanaona kama bado.
Yeah.
Sasa kwani si tulizungumza pale kuhusiana na upinzani?
Mbowe kuna kauli aliitoa kuhusu demokrasia.
Mbona tulishakubaliana hapa kwamba wanasiasa bwana kuwaamini.
Yaani unajua
Okay.
Angalia amezungumza akiwa wapi.
changamoto.
Sawa.
Yaani unajua hivi vyama vya upinzani kuna hoja vinaisimamia inaleta ukakasi kwenye kusifia mazuri yanayofanywa na viongozi wetu waliopo madarakani. Kwa mfano, ukisifia swala la demokrasia wanasema unakosea sana, kwa sababu ni wajibu wa kiongozi aliyopo madarakani kwa mujibu wa katiba yetu kusimamia swala la demokrasia. Sasa mtu anapotekeleza wajibu wake, kwa nini asifiwe? Hoja yao hivi unaiweka kwenye mzani wako, unaona kabisa mzani unapata tabu.
Yeah. Yeah.
Mzani unapata tabu kubalance kabisa.
Kaka unatupa wakati mgumu hiyo kauli
Na sio mimi, ni hao sasa, hao jamaa.
kwamba mtu anatekeleza majukumu yake.
Anapataje sifa kwenye kutekeleza majukumu yake?
Kwa nini umwambie anaupiga mwingi?
Unaona bwana? Yaani kwa mfano leo mbunge aseme unajua wabunge wako na maneno mengi, nimeleta nitaleta. Umenielewa? Baadaye anasema wewe vipi sasa? Hayo unasema ni wajibu wako wewe, usitusimulie sisi. Unaona bwana? Hoja nzito nzito kidogo.
Ina mashiko.
Ukiweka kwenye mzani hivi mzani unapata tabu.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.